Karibu mwanasoka, karibu kuzungumza michezo. Njoo tudiskasi mengi yanayojiri ndani na nje ya nchi. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukueleza katika dimba hili la kimichezo. Pasi shaka wewe ni mwanafamilia wa moja kwa moja, endelea kuwa nasi muda wote kila wakati. Hii ni YouTube pendwa kabisa ya kimichezo, tunakupa taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama Mangala TV. Nenda huko kisha subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, pasi shaka kuna mengi mazuri utayapata kupitia kwetu sisi. Pia asante kwa wewe ambaye bado hujafanikiwa kusubscribe lakini unatazama video zetu popote ulipo, basi shout out kwako, sisi tuko nawe muda wote. Hii leo tunaangazia katika sakata linamhusu mchezaji nambari 10 wa klabu ya Young African. Hapa namzungumzia raia wa kigeni Stephane Aziz Ki, mmoja ya mtu hatari kwelikweli kutokea kule Burkina Faso. Stephane Aziz Ki ameandika katika chapisho lake kwamba hajawahi kuipenda Yanga hata mara moja. Yeye Yanga alifata pesa. Kwa maana hiyo ndio maana yote anayoyafanya sababu ya pesa. Nini ambacho amekifanya? Basi mchambuzi wangu atakwenda kutueleza na kwa nini Stephane Aziz Ki ameongea kauli hiyo. Wana Yanga wamekuja juu kweli kweli, wakimwakia. Mimi niseme tu, ndio maana tuko hapa studio kulidiskasi na kuzungumza kwa nini Stephane Aziz Ki ameongea maneno hayo ambayo mpaka hivi sasa taharuki imekuwa ni kubwa kweli kweli. Karibu Bwana Jose, tuambie kimbinu kuelekea dirisha la usajili hii imekaaje? Aziz Ki ana lengo gani haswa ambalo yeye analitarget?
Kwanza nashukuru kunipa nafasi. Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni mzuri sana na Watanzania wengi nadhani tumemfahamu au wamemfahamu toka akiwa ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Walipokuja kucheza na Simba Sports Club, pia hata Simba alipoenda kule alifunga goli na Watanzania wengi tulimjulia hapo Aziz Ki Stefan. Na kwa yeye ukifuatilia vizuri na kama ulishawahi kufuatilia, kuna interview ishawahi kufanyiwa nyuma huko kwao, kipindi ndio bado kuna sakata la Simba anamhitaji na Yanga anamhitaji. Kama tunakumbuka ile interview, alitamka kauli ambayo kwamba yeye anaangalia pesa, sehemu atakayoona pesa inaridhisha na anaweza kucheza, anaweza akacheza. Na hicho ndicho kilimfanya akaondoka hata ASEC Mimosas akaja Young Africans. Amekuja Young Africans kwa ajili ya pesa, kwa kauli yake mimi nikinukuu, amekuja kwa ajili ya pesa kuja kuchezea Young Africans, na kacheza kwa misimu miwili, tumeona kaonesha mafanikio, na hivi sasa Simba amemhitaji. Simba amemhitaji na Mo Dewji tajiri ikaweka mzigo zaidi. Kakaweka mzigo ambao umefanya tena kumshawishi kijana au kumshawishi mchezaji hawezi tena kutoka timu pinzani kwenda timu pinzani. Yeye kwanza anaangalia pesa, vingine baadaye. So hicho ndicho kinachokuja kumhukumu kwa sasa hivi.
Wewe kama shabiki na mpenzi wa soka, unahisi Aziz Ki ameiongea kauli hii kwa maana ipi kubwa zaidi kwa kipindi hiki cha usajili, mambo yanavyozidi kupamba moto? Hii si namna ambavyo yeye kuiongeza thamani yake katika soko la usajili?
Hii hapo kaitamka kwamba hakuwahi kuipenda Young Africans, na ye chaguo lake la kwanza ilikuwa ni kuja Tanzania kuichezea Simba Sports Club, na hata kipindi anaenda kucheza Simba Sports Club na ASEC Mimosas, Simba walifanya mazungumzo naye na walizungumza, kuna mazungumzo ambayo waliingia makubaliano, lakini kuna sintofahamu zilitokea katikati, akaingia Young Africans, na mimi nadhani Simba labda aliweka mzigo kidogo na Yanga akapandia juu dau, Yanga akamchukua. Lakini ukifuatilia anakwambia hakuwahi kuipenda Yanga wala hakutamani kuchezea Young Africans. Lengo lake la kwanza alitamani kuja Tanzania kuchezea Simba Sports Club, na ndio maana hata kipindi yupo Yanga Alionyesha uwezo mzuri, lakini kwanza ilikuwa analenga pesa. Ndio maana kuna kipindi ilitokea sintofahamu, akawa anahitaji kuongezewa pesa, japokuwa tulikuwa hatuoni kwamba akionyesha uwezo mkubwa zaidi mpaka anahitaji kuongezewa pesa. Ile pale tu ilikuwa ni changamoto mojawapo ya kwamba hii klabu mimi siipendi, lakini inacheza kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya familia yangu, ngoja tu nichezee. Na ndio maana amecheza huu msimu ulioisha kafanya vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Kaja kufanya vizuri kwa sababu kaona ambaye alikuwa anamziba kimvuli ni Fiston Kalala Mayele alikuwa ndo kama vile na kimvuli anamzibia. Mayele kaondoka, kaonyesha uwezo mkubwa. Hapo ndipo Simba imezidi kupandisha dau zaidi, na Simba imeenda kumwekea dau, Simba amemchukua. Hapo ndipo anapokuja kuongea ukweli sasa, kwa sababu hawezi kuongea ukweli zaidi, kwa sababu mwanzoni angeongea ukweli kama anaipenda Simba kuliko Yanga, huenda asingesajiliwa Yanga, lakini alificha. Lakini kaja kuweka wazi sasa hivi kwamba mimi timu ambayo nilikuwa natamani kuchezea Tanzania ni Simba Sports Club, lakini kwa Yanga nilikwenda tu kuforce kwa sababu pesa ambayo Yanga aliweka ilikuwa ni ngumu kuikataa na Simba ambayo alikuwa ameweka. Lakini sasa Simba kafika dau ambalo mimi nahitaji, lazima niichezee Simba, na hiyo ndio kauli yake anayoitaka yeye na anayoitamka kwa sasa kwamba Yanga hakuipenda na anatamani kuchezea Simba, na mpaka sasa ndoto zake kuchezea Simba zimetimia.
So matarajio ya mashabiki wa soka kwa msimu ujao, tunaweza tukamwona Aziz Ki akivaa jezi za Simba?
Yeah, msimu ujao Aziz Ki tutegemee kumuona akivaa jezi ya Simba Sports Club mnyama, na ndio maana hata ukiangalia Simba ameshaitoa namba 10 yao, namba 10 yao ambayo alikuwa ni kama Saido anatumia, tayari wameshaitoa. Na wameitoa kwa sababu gani? Tayari wamemwandalia Stephane Aziz Ki kwamba akija atafia kuvaa jezi nambari 10. Na kingine mimi naona wana Simba au wa Tanzania kama wanampenda Aziz Ki basi washirikiane naye anapokuwa katika eneo la kiwanja, anapokuwa kwenye klabu yao, basi washirikiane naye kufanya naye kazi. Lakini kwa Young Africans kabla ya kufanya usajili kwanza kwa Aziz Ki wangefanya kitu cha maana, wangemfuatilia kwanza mchezaji kwa chini chini, wangejua huyu mchezaji ana plani gani na sisi. Lakini kwa sasa ukiangalia tayari kaishawaachia kidonda kikubwa ambacho kuja kuponya ni muda mrefu sana itatumia kuja kupona kidonda chao.
Wewe mtazamo wako ukoje kama Aziz Ki atakwenda kuvaa jezi namba 10? Unahisi Simba itakuwa ya moto zaidi?
Ndio Simba itakuwa ya moto kwa sababu ni mchezaji, unajua mchezaji anapotamani kuchezea klabu, hata anapokwenda lazima aende kwa machungu kwenda kuichezea. Tumeona Kylian Mbappe alikuwa anatamani sana kuchezea Real Madrid, hatimaye ndoto zimetimia. Kwa hiyo tutegemee Madrid akienda atafanya kitu kikubwa kuliko hata alipokuwa PSG. Hivyo hivyo na kwa Stephane Aziz Ki ametamani kuchezea Simba, hatimaye lengo lake limetimia. Kwa hiyo atapoingia Simba Sports Club lazima mimi naamini atafanya kitu kikubwa kuliko hata alichofanya Yanga, kwa sababu ni klabu ambayo anaipenda, ni klabu ambayo anatamani kuipa mafanikio zaidi, na ni klabu ambayo ipo kwenye damu yake. So endapo akikutana na wengine ambao watakuwa wana ushirikiano naye, watakuwa na uwezo mzuri, Simba basi msimu unaokuja itakuwa ni Simba ambayo ya moto sana, ni vigumu sana kuikamata.
Simba itakuwa ya moto, ni vigumu sana kuikamata. Na wewe unaweza kudondosha komenti yako, tuambie kauli hii kwako umeipokea vipi? Stephane Aziz Ki haipendi Yanga wala haitamani, anaitamani klabu ya Simba. Yanga alifuata pesa tu. Hiyo ndio kauli ambayo kwenye mitandao mingi ya kijamii inazidi kutrendi. Kila yenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Asante.